Gachagua sasa ameanza mikakati ya kisiasa kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa Jumatatu uliobatilisha kuondolewa kwake madarakani, huku akibaini kuwa haki yake ya kusikizwa kwa njia ya haki ilikiukwa. Gachagua amekataa fidia ya shilingi milioni 50 aliyopewa na mahakama, akisisitiza kuwa kiini cha mapambano yake si pesa tu bali ni haki. Sasa ametangaza mpango wa kupinga uamuzi huo katika mahakama na kuanzisha ziara ya siku 45 ya mashauriano ya kisiasa. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo anatufungulia awamu hii kwa taarifa yenyewe.
Uamuzi wa Mahakama Kuu huenda ulihitimisha sura moja ya mapambano ya kisheria kwa Rigathi Gachagua, lakini imefungua uwanja mpya wa mapambano ya kisiasa. Akizungumza siku moja baada ya hukumu hiyo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepuuza fidia aliyopewa na mahakama, akisema kuwa vita vyake havijawahi kuwa pesa, bali ni kulinda katiba na sauti ya mamilioni ya Wakenya waliompigia kura.
The 50 million Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested. Money was never the issue here. Justice and constitutional supremacy was.
Gachagua anasisitiza kuwa mahakama ilijikanganya kwa kubaini kuwa haki yake ya kusikizwa kwa njia ya haki ilikiukwa wakati wa mchakato wa kumbandua, lakini wakati huo huo ikaamua kuidhinisha kuondolewa kwake madarakani.
Decisions made in violation of the constitutions are null and void. Lord Denning in Macfoy declared that if an act is void, then it is in law a nullity. It is not only bad, but incurably bad.
Akiendelea kushikilia msimamo kwamba mchakato huo ulikuwa kinyume cha katiba, Gachagua anasema tayari amewaelekeza mawakili wake kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, akieleza imani yake kwamba mahakama za juu zaidi hatimaye zitamtendea haki.
For avoidance of doubt, I moved to the High Court to fight for my rights and those of Kenyans who participated in the 2022 general elections that have been violated. My prayer was to seek the quashing of an illegal process of impeachment. It is only after the determination of illegality, as has already happened, and setting aside of the impeachment, as should have happened, we were to consider asking for damages for constitutional violations.
Aliyekuwa naibu rais pia anasema kuwa njia zote za kisheria lazima zikamilishwe kabla ya kuibuka kwa maswali yoyote kuhusu ustahiki wake wa kugombea nafasi za uongozi kwa njia ya uchaguzi.
This is a desperate and false propaganda by those terrified of my candidature. Article 99, Subarticle 3 of our Constitution provides, in clear and unambiguous terms, that no reason, no person shall be barred from vying as a candidate in any election unless and until all avenues of appeal are exhausted.
Mbali na mahakama, Gachagua sasa anaelekeza nguvu zake katika siasa baada ya mikutano na shughuli mbalimbali za kisiasa kote nchini katika wiki za hivi majuzi. Sasa anapanga kutumia siku 45 katika makazi yake Wamunyoro kufanya mashauriano na wafuasi wake, washauri, viongozi wa kidini, wataalamu pamoja na washirika wake wa kisiasa.
That I remain committed to work with my colleagues in the United Alternative Government towards the cause of a single presidential flag bearer. I remain hopeful that I will be that candidate for the election of the presidency.
Iwapo mahakama hatimaye zitabatilisha au kuthibitisha mchakato huo, matamshi ya hivi punde ya Gachagua yanaashiria kuwa macho yake sasa yanaelekezwa kikamilifu kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, huku Wamunyoro ikijitokeza kama kitovu cha operesheni zake za kisiasa na msingi wa kile kinachoweza kuwa moja ya kampeni muhimu zaidi za upinzani katika historia ya kisasa ya Kenya.
Hakuna maswali, nafikiri is very clear.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.